Angalia pia kwenye kile kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ile ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza, tusome ule mstari wa pili na watatu, alafu tumalizie ule mstari wa 12. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu na ule wa 12, anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Ule mstari wa 12 anasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kuipokea, akiisha kukubaliwa, ataipokea taji ya uzima. Huyu ni Mungu anazungumza. Na katika ule mstari wa pili ambao tumeanza, anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Nimeanza kuambia habari za dhahabu. Dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo dhahabu inapopita kwenye moto lazima ifurahi kwamba ni furaha tupu hata imepita kwenye hilo jaribu. Kwani kwa sababu ikishapita hapo lazima itapokea taji, lazima itang'aa. Kwa hiyo Yakobo anasema ya kwamba ndugu zangu, na mimi nazungumza na wewe ndugu yangu, hesabu ya kwamba ni furaha tupu unapoangukia katika majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 12 anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kujaribiwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ukisha kustahimili utaipokea taji ya uzima. Nipo hapa kukwambia ya kwamba jaribu unalolipitia ni kwa sababu ya msimu mpya ulioko mbele yako. Na nilikueleza pia ya kwamba Mungu haangalii namna unavyoanza. Inawezekana katika mwanzo wako watu wakikutazama hawaoni chochote kile, hawaoni faida ya maisha yako, hata we mwenyewe hauoni. Lakini niko hapo kuambia Mungu anaangalia mwisho wako, na mwisho wako ni mwisho wa heshima. Nimekwambia Mungu ni Mungu anayeutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Usiutazame mwanzo wako. Inawezekana leo maisha yako hayaeleweki, lakini niko hapa kuambia ukishavuka kwenye huo moto, Bwana atakupa taji aliyokuandalia. Bwana atakuinua, Bwana atang'arisha maisha yako. Usiangalie mwanzo wako. Mwanzo unaweza ukakukatisha tamaa. Mwanzo unaweza ukakufanya ukashindwa kuendelea mbele. Lakini ukiitazama ile ahadi, hata kama unapita kwenye moto, uwe na uhakika yule mpiga ngumi alipoambiwa kwamba unaweza kushinda, na alipoiona ile taji baada ya kushinda, ilimtia nguvu ya kuinuka tena katika raundi ya mwisho, na raundi ya mwisho ilibadilisha matokeo ya kwenye ule mchezo. Na mimi niko hapo kuambia ya kwamba haijalishi unapopita, ng'ang'ana sana umalize vizuri, ng'ang'ana sana upite vizuri kwenye hilo pito, ili uweze kupokea taji ambayo Mungu amekuahidia. Na mimi siku ya leo nataka niombe pamoja na wewe. Unasema, mwalimu, kuna mahali napita, kuna mahali napita, nimefika mahali nimekata tamaa. Na siku ya leo nataka nikupe agenda za maombi. Hata kama tutamaliza kipindi siku ya leo, endelea kuomba na omba kwa kufuata agenda hizi mbili za maombi, na utashangaa kitu Mungu atakachofanya. Jambo la kwanza, omba Mungu ayakumbuke machozi yako yaliyodondoka kwenye uso wa nchi kutokana na pito ulilo nalo. Omba Mungu ayakumbuke machozi yako. Nasema hivi, omba Mungu ayakumbuke machozi yako yaliyodondoka kwenye uso wa nchi kutokana na pito ulilo nalo. Hilo ni ombi letu la kwanza. Mungu ayakumbuke machozi yako.